Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine, wakati mwingine tena, nafasi ambayo Mungu ameiruhusu tukutane hapa, na imekuwa ni utaratibu wetu, tunakutana na watu tofauti, watumishi ambao wana mapito ya aina tofauti mengi sana, lakini pia ni wahudumu wa Mungu. Kwa hiyo kwa sasa leo tumepata bahati, tuko na mtumishi hapa, utamsikia vizuri na ushasikia watu wengi wanatolewa kafara. Kafara wengi wao waga wanakufa, lakini kuna wale unaweza ukamtoa kafara alafu Mungu akazuia huyu mtu asiende moja kwa moja. Ndicho ambacho kilitokea kwa mtumishi hapa, alitolewa kafara migodini huko kwenye watu ambao wanatafuta dhahabu, nafikiri unajuaga. Kwa hiyo alitolewa huko akaenda mpaka kuzimu. Baada ya kutolewa kuzimu akafika sijui ngazi ya 4, mambo mengi kayaona. Kwa hiyo ana mambo mengi sana, tuko naye hapa. Kwa hiyo karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shalom, shalom.
Za uzima, shalom, kwema, salama kabisa.
Njema. Kwema kabisa. Mungu ni mwema.
Nimefurahi kukutana na wewe.
Asante pia na mimi nimefurahi kwa ajili ya mambo makuu ya Mungu ambayo ametutendea katika maisha yetu.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Na sasa ni mengi ambayo umeyapitia na ni agano la kale, umeelewa?
Yeah.
Yaani unajua Mungu anaweza karuhusu vitu fulani uvipitie, alafu aje ajiinue kupitia vitu hivyo. Ndio maana Mungu kuna wakati huwa anaruhusu watu wapitie changamoto, yaani anaruhusu jaribu likupate ili yeye akutoe kwenye nini, kwenye hilo jaribu, umeelewa?
Kwenye jaribu. Yeah.
Anaweza akakuzuia, nafikiri unajua, anaweza akakuzuia, lakini huwa ana sababu zake.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata wewe katika vyote ambavyo ulivipitia, japo ni watu walikufanyia ubaya, lakini mwisho wake destiny ilikuwa ni hii, uje kuwa mtumishi wake, umeelewa?
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo karibu sana, jisikie amani. Wako watu wa Mungu wengi wanakutazama hapa, ambao Mungu atakwenda kuwaponya na kuwafungua kupitia wewe.
Amen. Haleluya. Amina, amina.
Majina yako kamili ni nani?
Kwanza naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kuanza kipindi hichi, alafu nijitambulishe.
Amen. Amen, amen.
Naomba tuombe.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunasema asante kwa neema ya pekee ambayo Bwana umenikutanisha na watumishi wako Davistar Mata pamoja na mtumishi wako Daniel. Asante kwa ajili ya utukufu wako, na wakati huu Mungu tunaenda kusimulia yale ambayo umetupitisha katika maisha na katika mengi. Neema yako inatosha kutuongoza sasa na neno lako na utukufu wako, na hata wakati huu tunapoenda kusimulia matendo makuu ya miaka mingi iliyopita, neema yako na mkono wako usipunguke, uwe pamoja nasi kwa utukufu wako. Nimeomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Asante sana.
Ndio.
Kwa majina yangu mimi naitwa Daudi Bonifasi Mundoya, ni mchungaji wa kanisa zuri la Seki, The Sowers Evangelistic International Church, kanisa linaloongozwa na Askofu Mkuu Daniel Moses Kulola, mtoto wa muasisi wa kanisa la kwanza la EAGT Tanzania.
Okay. Okay.
Kwa hiyo niko kwenye huduma hiyo, na hayo ndo majina yangu.
Amen. Sawa.
Naam.
Kila kitu huwa kina sababu na kila kitu huwa kina mwanzo.
Amen. Ni kweli kabisa. Kabisa.
Kabla ya kumjua Mungu ulikuwa na maisha mengine ambayo ndio ambayo yalikupelekea huko.
Yeah.
Sasa nafikiri tuanzie nyuma kabisa.
Amen.
Mwanzo kabisa ilikuwaje mpaka kuingia kwenye hiyo kazi mpaka hayo mambo kutokea?
Okay, asante sana.
Na ni mwenyeji wa wapi pia?
Asante watazamaji wa Davistar Mata popote pale duniani mnapotazama ushuhuda huu wa matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katikati ya maisha yangu na katikati ya safari ndefu.
Amen.
Nina safari ndefu ya maisha ambayo nimepitia.
Amen.
Kwa hiyo kwa kifupi tu kuelezea historia ya maisha yangu, mimi kwa asili yangu ni mzaliwa wa mkoa wa Singida na kabila langu mimi ni Mnyaturu. Nimezaliwa pale Singida mjini kwa wakati huo, na nimebahatika kusoma shule ya msingi tu, kamaliza primary kwenye shule ya msingi inaitwa Kibaoni, ndipo ambapo nimesomea na nikaanza maisha mengine ya utafutaji wa maisha.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo na baada ya kumaliza shule ya msingi, kulingana na mazingira ya maisha ya wazazi wangu na familia kwa ujumla.
Mm.
Tunazaliwa kwenye maisha duni fulani ambayo tuko nayo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kati ya wale ambao wamezaliwa kwenye mazingira yale. Kwa hiyo sikubahatika kuendelea na elimu ya sekondari, lakini kulingana na kutamani kuishi maisha fulani ambayo yako tofauti, nikiangalia watoto wa wengine ambao walikuwa wanaishi maisha ya tofauti na sisi.
Sawa. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuanza kupambana sasa, maana unajua unapokuwa kwenye stage fulani ya maisha unatamani kufanya kitu fulani, unaweza ukaja ukajikuta wakati mwingine umetoka kwenye kusudi ambalo umelikusudia.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba nilipomaliza shule ya msingi nikaanza kujishikiza kwenye mambo mbalimbali.
Okay.
Nilijifunza ufundi wa kutengeneza pikipiki, lakini baadaye nikawa nimeachana na nijifunza kama mwaka mzima, lakini baadaye nikawa nimeachana na hiyo kazi ya kutengeneza pikipiki,
Mm. Mm. Mm.
nikaanza kuwa kwenye magari, nikaanza kujifunza magari kwa sababu pia nilizaliwa nina vipaji vingi ambavyo nilikuwa najaribu kuvifanya.
Okay.
Kwa hiyo kwa baadaye nilipoachana na kazi ya kutengeneza pikipiki
Mm.
nikaanza kujifunza kuendesha magari na baadaye nikawa kondakta wa haisi pale mkoa wa Singida.
Mm. Okay.
Wanaoelewa kwa kipindi kile hata pikipiki za bodaboda hazikuwepo.
Ndio.
Kwa hivyo nilipoanza kujifunza kuendesha gari na kuwa kondakta, ndipo mimi nikabadilika kutoka katika yale maisha ya kawaida ya kawaida, nikaanza kujiunga na magrupu mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza mambo ya duniani na ndo ulikuwa ujana umechipukia.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baadaye nikaanza kutumia starehe mbalimbali ikiwemo sigara, bangi, pombe, mirungi na starehe nyingi ambazo nilianza kuziishi kwa kipindi hicho na kuzifanya katika namna ya utafutaji wa maisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nina historia kubwa ambayo nitaendelea kukusimulia ili upate kujua Mungu anapomtafuta mtu si gharama ndogo na haijalishi mapito gani ameanza nayo.
Okay. Amen.
Kwa hiyo baada ya mimi kuendelea na mapito hayo, baadaye nikaanza sasa kuendesha, nikawa dereva taxi pale mkoa wa Singida.
Mm.
Wanaoelewa mkoa wa Singida miaka hiyo ya 2007, 2008 ndo tulikuwa madereva taxi ambao tulikuwa pale kwenye mji wa Singida na kuendelea na kazi hiyo.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa hapo, kwa kifupi hapo tukawa nimefanya kazi hiyo ya kuendesha nani taxi, na tukawa tunafanya mambo mengi, mimi sana sana kwa kipindi hicho nilikuwa sijakata leseni.
Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naendesha gari pasipokuwa na leseni. Kwa hiyo mara nyingi
Mm.
wale ambao walikuwa wana leseni walikuwa wanaendesha mchana, usiku unapewa wanaita day worker.
Liwaka. Okay.
Inaitwa day worker.
Mm.
Yaani unapewa kuendesha kwa muda. Kwa hiyo sisi kama tunaendesha, nikawa naendesha kwa muda ile usiku, nikawa nafanya trip na nikawa, kwa sababu nilikuwa napenda pia starehe za kwenda madisco na wapi.
Okay, sawa. Ndio. Mm.
Kwa abiria wengi nilikuwa nawachukua kwenye madisco.
Mm.
Kwa hiyo kipindi hicho kuna disco lilikuwa linaitwa Pamba Disco, kulikuwa kuna Metro Cabanas, kulikuwa kuna madisco mbalimbali pale mkoa wa Singida.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika kuishi maisha hayo kwenye mkoa wa Singida hapo nikawa napambana na vitu vingi, lakini maisha kwa sababu yalikuwa ni magumu kwa wakati huo, na mimi natamani kufanikiwa kwa haraka, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviishi ambavyo havikuwa ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu
Mm. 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 Yeah. Mm. Mm.
nilikuwa napenda sana starehe ya kunywa pombe na kuvuta bangi mara nyingi sana sana.
Okay. Mm.
Kwa hiyo starehe zile zilinipelekea mimi hata pale nyumbani kuniona nimebadilika na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hata ule upendo wa dhati kwangu ukawa umepungua, kwa sababu tayari nimeshajiingiza
Mm. Mm.
Mm.
kwenye dimbwi la starehe kama hizo.
Okay.
Basi nikaendelea na maisha ya mapambano, na kila siku kiu yangu kubwa ilikuwa ni kuona namna gani naweza nikafanikiwa katika maisha yangu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mapambano nikawa napambana nayo hivyo, nikafanya hiyo kazi kwa muda, lakini baadaye nikaona kwamba nafanya kazi lakini sipati faida.
Mm. Yeah. Ndio.
Na kipindi hicho mabarabara yalikuwa yanatengenezwa, barabara ya kutoka mkoa wa Singida, kutoka nani, nikaachana na udereva taxi, nikaachana na ukondakta wa haisi, nikawa nimeenda kujiunga na makampuni.
Mm. Yeah.
Kulikuwa kuna kampuni fulani ilikuwa linatengeneza barabara wakati huo, lilikuwa liko pale Singida, barabara ya kuelekea Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Kuna wakandarasi fulani walikuwa wanaitwa CGC kipindi hicho, walikuwa wanatengeneza barabara hiyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda pia pale kipindi hicho nikawa nafanya, nikaanza kazi ya, nikawa nimeenda kuomba kibarua cha kufanya.
Mm. Okay.
Nikaanza kazi nao. Kwa hiyo kwa kipindi tukafanya nao kazi, lakini maslahi yakawa ni madogo pale kwenye hiyo kempu.
Yeah.
Ilikuwa iko pale sehemu moja wanapaita Mkiwa Damaida, na kuna matukio mengi ambayo yalitokea pale na matukio kadhaa ambayo yaliwahi kutokea wakati mimi nipo pale.
Mm. Mm. Mm.
Na yakumbuka kuna tukio ambalo siku moja tulikuwa tuko kazini, kwa hiyo na kipindi hicho kulikuwa kuna simba fulani walikuwa wanakula watu.
Mm.
Kwa miaka hiyo kuna simba fulani walikula watu sana maeneo yale.
Yeah. Okay.
Sasa na kuna rafiki yetu ambaye pia tulikuwa tunatinga naye, na yeye aliwahi kuliwa, aliliwa simba mazingira yale, kwa sababu ilikuwa ikifika saa 12, yani watu wote wanatakiwa wawe wako kwenye nyumba zao, kitoka tu nje hapo, kwa sababu alikuwa ni kama vile simba wa maajabu fulani, na aliua watu wengi sana.
Mm. Mm. Yeah. Aha.
Na ni kijijini pale kwenye kempu hiyo, na walirusha mpaka kwenye vyombo vya habari vingi tu, ni pale pale kijijini kwenye kempu ya nani, barabara inayoelekea Dar es Salaam.
Ilikuwa ni kijiji? Yeah. Mm. Yeah.
Kuna sehemu fulani wanapaita Mkiwa, panaitwa Damaida, ndo kulikuwa kuna kempu pale.
Ah, Mkiwa, okay, sawa. Mm. Sawa.
Sasa siku hiyo nakumbuka tulipokuwa tumetoka kule kempu, maana tulikuwa tukishakuja, tulikuwa tuna kempu ilikuwa iko kwenye kona fulani barabara ya kuelekea Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sasa tunatolewa kule na magari ya wafanyakazi, tunaletwa mpaka kwenye zile sehemu ambazo kwa tumepanga kwenye zile nyumba za vijijini pale.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa siku hiyo nilikuwa na huyo rafiki yangu ambaye sasa hivi ni marehemu, na tulikuwa naye tumetoka kule kempu.
Okay.
Tulipofika pale tukawa tunataka kufata
Yeah. Mhm.
mahitaji kwenye maduka ya jirani pale.
Yeah.
Sasa akawa ameniambia twende, nikawa nimetoka naye, lakini tulivyotoka tu mi moyo wangu ukawa kama vile umekuwa mzito.
Mm. Okay.
Mimi nikamwambia bwana, mimi siendi, mimi narudi.
Mm.
Kwa yule muda tu wakati
Yeah. Mm.
nimerudi tu pale,
Mm.
akawa amechelewa sana kurudi.
Mhm.
Mpaka tukawa tunajiuliza kuna kitu gani, kwa sababu na yeye alikuwa ni mtu wa starehe pia.
Okay.
Alipokuwa ameelekea kule kwenye ile center hakurudi kabisa, mpaka tukawa tumeulizana tukajua bana, labda jamaa ametumia tu roho ngumu kwenda, amebaki huko, sababu na yeye alikuwa ni mtu wa starehe na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tukawa tumelichukulia ni jambo la kawaida, tukalala.
Mm.
Ila ile asubuhi sasa, wakati tunajiandaa kuja kuchukuliwa na magari, ndo tukaanza kuambiwa bwana, kuna mtu ameuawa, ameuliwa na simba.
Mm.
Kwa sababu wale simba walikuwa wanaua watu, walikuwa wanamng'ata huko kwenye maeneo ya tumboni tu.
Okay. Mm. Eh.
Wakishamng'ata tumbo wanamwacha.
Kwa hiyo vitumboni wanakula au wanang'atang'ata tu?
Walikuwa wanakula tumboni alafu wanamwacha vile vile alivyo.
Ah, okay. Eh.
Kwa hiyo ndo asubuhi tulivyozipata hizo habari, ndo kuja kwenda tukamkuta ni huyo jamaa ambao tulikuwa tunakaa naye kwenye nyumba moja ambayo tulikuwa tumepanga naye.
Mm. Rafiki yenu.
Kwa hiyo matukio kama hayo yalivyokuwa yanazidi kutokea, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaingia akilini mwangu na mimi nikawa naona kama kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yangu.
Okay. Mm. Mm.
Basi yule jamaa kulingana na mazingira, na yeye alikuwa ni si mtu wa pale nani, hakuwa mtu wa ukanda ule, kwa sababu tulikuwa tunakutana wengi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo baadaye ikabidi taratibu zifanyike, wakatafuta mawasiliano ya ndugu zake, wakaja wakamchukua wakaondoka naye.
Ndio. Mm.
Na wale simba walikula watu wengi, waliua watu wengi sana, na mpaka hata kwenye taarifa za habari nyingi waliweza kurusha hao simba walikuwa wanakula watu, walikuwa kama vile wana miujiza fulani.
Mm. Okay, sawa.
Lakini kwa juhudi za serikali kwa baadaye walikuja wakawakamata baadhi ya simba na hayo matukio yakaja yakawa yameisha.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikatoka tena pale nikarudi sasa tena mjini. Baada ya yale matukio nikawa nimetoka kule kijijini nikarudi mjini.
Yeah.
Baadaye nikaenda sasa nani, kulikuwa kuna kempu nyingine ya wanaitwa Sinohydro, walikuwa wanatengeneza barabara ya kutoka Singida kuelekea Arusha.
Mm. Okay.
Walikuwa wameshika kipande cha kutoka Singida mjini pale, kuna ukiwa unaelekea Arusha kuna sehemu wanapaita Somoku, kipande cha kwenda kuungana na Babati na Katesh, walikuwa wamechukua hicho kipande.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu nilikuwa ni karibu na nyumbani, na nikaendelea kufanya pia pale kazi.
Yeah. Mm.
Nilifanya na kazi kwa muda, lakini kulingana na changamoto za maisha, na nikawa naona, yani mimi nilikuwa natamani kupata pesa nyingi kwa wakati mdogo kabla ya wakati ya.
Mm. Ndio. Kabla ya umri, matamanio ambayo nafikiri vijana wengi sana wanayo.
Na
Kufanikiwa mapema. Mm.
mimi nilikuwa kwenye vitu kama hivyo.
Sawa.
Sasa baada ya hapo nikufanya fanya kazi, nifanya nao kazi kwa miezi kadhaa.
Mm.
Nilipoona kwamba kipato chao hakikizi mahitaji yangu, pia nikaachana nao.
Yeah. Mhm.
Sasa nilipoachana nao, kwa sababu na mimi pia nilikuwa napenda sana mambo ya magari, ndo kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Abasi, sasa hivi ni marehemu, alikuwa ni makenika, alikuwa pale Singida, kuna sehemu moja inaitwa Kuvu.
Yeah. Okay. Ndio.
Akawa ameniunganisha na mabwana fulani ambao walikuwa wana masemi trailer hizi kichanja, walikuwa ni watu fulani wa kutoka Tanga.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akawa ameniunganisha nao, akasema akaniunganisha nao kufanya nao kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mapito ya maisha yangu rasmi hapo ndo yalipoanzia.
Amen.
Sasa nilipoanza kufanya kazi na wale jamaa
Mm.
walifanyiwa servisi ya gari lao pale, nikaunganishwa nao, tukawa tumeenda kuna sehemu fulani ukiwa Katesh wanaita Kindabi, bwawa la chumvi.
Okay.
Chumvi nyingi hii ya kawaida hii, kuna bwawa ambalo waga linatoa ile chumvi.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeunganishwa, akawa ameniunganisha na wale jamaa, nikawa nimeanza nao kazi.
Ndio. Ndio.
Na wakati nimeanza nao kazi, kuna vituko vingi sana ambavyo vilitokea nikiwa nao, na kuna changamoto nyingi ambazo zilitokea wakati wa kufanya nao kazi.
Mm. Ndio. Okay.
Wale jamaa tulitoka nao Singida vizuri, tukaenda nao mpaka huko Kateshi pale, tukafika Kateshi tukapumzika.
Yeah. Ndio. Yeah.
Baada ya asubuhi yake tukaondoka nao kwenda kule kwenye hiyo sehemu inaitwa bwawa la chumvi.
Okay.
Tukawa tumefika kule, kulikuwa kuna mkongomani mmoja hivi. Huyo baba ni mkongomani ambaye ndo alikuwa amenunua chumvi kule ili aipeleke huko kwa ajili ya kusindikia ngozi za wanyama.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia kwa matumizi yayo.
Okay.
Kwamba ili ngozi isiharibike walikuwa wanaipaka hiyo chumvi. Kwa hiyo tukawa tumefika kule,
Chumvi. Mm.
tukapakia mzigo vizuri, na kumbuka kwamba huyu
Mm.
bwana ambaye alikuwa na hiyo gari ni ndo alikuwa mmiliki wa hiyo semi, na alikuwa na utingo, alikuwa na matingo wawili.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikawa watatu, lakini ndo ilikuwa trip yangu ya kwanza kufanya nao kazi.
Okay.
Sasa tulipofika kule kwenye nani, tulipopakia chumvi, tukaanza safari.
Mm.
Ilikuwa jioni jioni sana, kuanza kutafuta Kateshi ili asubuhi tuanze safari ya kuelekea Kongo.
Ndio. Mm. Okay.
Sasa safari hiyo
Mm.
Wakati tumeondoka ile usiku, tumetoka na ile gari, tumetoka tu kwenye ile barabara. Wakati tunaanza kutafuta barabara sasa ya kututoa ili tuanze safari, ilikuwa ina changamoto fulani, maana ilikuwa ni barabara ya changarawe hivi.
Mm. Okay.
Basi tukawa tumeanza kutoka, baadaye gari ikafikia sehemu, kwa sababu ilikuwa imebeba mzigo mkubwa kuliko uwezo, ile gari ikawa imepasua tairi, na ile gari ilikuwa ina tairi single zote.
Mm. Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ile tairi ikawa imekanyaga jiwe, lile tairi likawa limepasuka.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi sasa kusimama ili tuanze kupiga jeki ili kusudi tuweze kulinani lile gari pale kwenye mazingira yale.
Ndio, ndio. Mm.
Sasa wakati maana gari ilipopatia changamoto, hata kuiweka jeki, namna ya kutega jeki kukawa kuna changamoto kubwa, kwa sababu jeki ilikuwa imeshushwa mpaka mwisho, na ile distance ya kutoka chini kwenye usawa wa gari ile ilikuwa ni inataka tuchimbe, na pale ile ardhi ilikuwa ni ngumu sana, hiyo ardhi ya changalawe.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa kuna changamoto kubwa katika kupambana ili kuweza kuchimba maeneo hayo ili tuweze kupiga jeki, tutoe tairi tuweze kubadilisha.
Mm. Yeah. Okay.
Na kumbuka kipindi mazingira hayo ya Babati Babati Katesh huwa kuna baridi sana kwenye msimu ule wa baridi, na kipindi hicho ilikuwa kwenye msimu ule wa baridi kali.
Mm. Okay, okay.
Sasa wakati tunapambana kuchimba pale,
Mm.
yule dereva akaniita.
Mm. Okay.
Aliponiita akawaambia wale matingo wake kwamba endeleeni kuchimba hapo, mpige jeki.
Mm. Mm.
Sasa aliponiita akaniambia waache, kwa sababu we bado ni mgeni wa kazi, hebu tulia kidogo, njoo tu upumzike huku ndani kule kwenye kibini ya gari kule, maana ile gari ilikuwa ina vitanda viwili.
Yeah. Ndio. Mhm. Sawa.
Sasa nilipoingia mle ndani nikawa yeye alikuwa akawa amelala ile nani ya juu ile kile kitanda cha juu.
Mm. Kitanda cha juu. Mm.
Baadaye mimi nikawa nimelala kile kitanda cha chini.
Ndio.
Sasa alipokuwa amelala, baadaye akashuka kwenye kile kitanda ambacho mimi nilikuwepo.
Mm. Okay.
Aliposhuka kwenye kile kitanda akasogea, akawa ameniambia nasikia baridi sana, ngoja mimi nilale kwa upande wa mwishoni mwa kitanda, yani kule kwenye kibini nilipoishia.
Mm. Mm. Yeah. Kwani okay, sawa. Yeah.
Ya.
Mm.
Akaniambia mimi ngoja nilale. Sasa alipolala akageuka, akawa amejigeuza.
Mm. Okay. Mm.
Sasa akaanza sasa kunishikashika sehemu zangu za siri za mbele.
Okay. Okay.
Nikaanza kujiuliza huyu mtu kawaje?
Mm.
Nikamwambia vipi? Akaanza kuteremsha suruali yake akiwa amenielekea mimi.
Mm. Okay.
Akaniambia usiogope, kuna vitu ambavyo vinasababisha ili gari lisitembee, naomba ufanye unani ni yani anataka nifanye naye mapenzi kinyume cha maumbile.
Mm. Okay.
Sasa nikawa najiuliza maswali kwamba huyu amekuwaje mpaka kufikia nimfanyie hicho kitendo. Nikamwambia hapana.
Okay. Mm.
Nilipomwambia hapana, nikamwambia ise, kumbe wewe ni mtu wa ajabu sana.
Mm.
Yaani mimi nakuona kama ni mwanaume, kumbe una mambo ya ajabu kana namna hii.
Okay, okay.
Na kipindi hicho mimi nilikuwa sijaokoka bado, lakini nilikuwa na hofu ya Mungu na nikawa nasoma maandiko yaliyokuwa yanakataza watu kufanya mapenzi kinyume cha maumbile na nini, nilikuwa najua ni dhambi.
Mm. Okay, okay. Okay. Okay.
Na nikamwambia hapana, siwezi kukufanyia kitu kama hichi.
Mm.
Sasa niliposhuka kwenye lile gari nikawa nimeshuka.
Mm.
Kumbe wale matingo wake pia huwa wanajua anachokifanyiwaga ili kusudi safari zao ziende vizuri.
Yeah. Aha. Yaani wale wafanyakazi wenzio wale wanajua.
Wale ambao tunafanya nao kazi. Sasa niliposhuka kwenye gari baada ya kuwa nimeona kile kitu anataka nikifanye kwake kimekuwa changamoto, mimi nikashuka kwenye gari.
Yeah, yeah. Mm. Okay.
Niliposhuka kwenye gari nikawakuta wale na wenyewe wamechoka, wamelala juu ya chumvi zile, wakawa wamelala kwa sababu wameshakata tamaa na kulikuwa kuna baridi kali ambalo mtu hawezi kustahimili.
Mm. Yeah, yeah. Okay, okay.
Wakasema wasubiri tu asubuhi pakuche ili kazi nyingine iendelee.
Mm. Mhm.
Sasa kitu cha kwanza tu niliporudi kule nyuma, wakaniuliza, vipi?
Mm. Mm.
Vipi?
Mhm.
Jamaa imekuweje?
Mm.
Umemalizana naye? Nikamuuliza, mimi sikuelewa kwamba kama labda na wenyewe wanajua hayo mambo.
Wanamaanisha nini? Ehe, ehe, eh.
Akanambia, vipi umemalizana naye bosi?
Okay.
Nikamwambia nimemalizana naye vipi? Nini?
Mm. Mm.
Ah bwana, kwani si amekuchukua mmeenda naye kule nani kwenye gari?
Kwenye gari ya.
Nikamwambia hapana, sijamalizana naye chochote.
Mm.
Wakasema aisee, utatutesa kwenye safari.
Eh.
Wewe ungemalizana naye haya mambo yangeenda vizuri.
Okay.
Sasa mi nikawa nimenyamaza, nikabidi na mimi nitafute, nikalala kule juu.
Mm. Okay.
Asubuhi palivyokucha,
Mm.
wakati tunaanza sasa maandalizi ya kutengeneza, lakini moyo wangu ukawa mzito kuendelea kufanya safari na watu ambao wako kwenye wana maagano yao na wana maagano mabaya sana.
Mm.
Kwa hiyo
Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo hile inaonekana ni utaratibu wao.
yani yeye amejitoa kafara yeye la kufanyiwa mapenzi kinyume cha maumbile, kwa jinsi ambavyo walikuja kunieleza wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, wale matimu.
Yeah. Mm. Ah, okay. Kwa ile gari ni ya kwake?
Ni gari zake, alikuwa na semi mbili.
Eh.
Kwa hiyo mmoja anaendesha yeye, nyingine ameajiri.
Ah, okay.
Lakini ndagu ambayo alienda kuichukua au kufanya kafara, alijitoa kafara yeye la kuingiliwa kinyume cha maumbile kwa baadaye.
Mm. Ah, okay, okay. Sawa.
Ndo nikaja nikaelezwa ambayo nitayaeleza huko mbele.
Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
Ehe.
Basi ndo wakawa wamechukia sana nilivyowaambia sijafanya chochote.
Mkalala mkamka mpaka asubuhi.
Mimi nilitoka kule nikamwacha sasa yeye akiwa ndani ya gari, kwa sababu nikaona huyu si mtu mzuri.
Eh.
Lakini pia kuna vitu ambavyo walikuja wakanieleza.
Mm. Mm.
Yule jamaa kuna watu wenye nyota ambayo ina mvuto, anatakiwa atembee na wale watu.
Mm.
Kwa hiyo nyota yangu ngoja taeleza huko zaidi ambavyo naendelea kusimulia mkasa huu ili uweze kuelewa hichi ambacho
Sawa, sawa. Sawa. Okay. Sawa, hamna shida.
sasa kilichotokea baada ya kuniuliza vile kwa nini, nikamwambia hapana, mimi siwezi kufanya hivyo vitu hata siku moja.
Mm. Yeah.
Mimi ni Mkristo na muamini Mungu, lakini japo nilikuwa naishi maisha ya Ukristo wa kawaida, haikuwa niko deep sana kwenye mambo ya kiimani, lakini nilikuwa najua tu kwamba kuna dhambi.
Mm. Mm. Yeah.
Basi nikamwambia bwana, mimi sijafanya nao chochote. Akasema utatutesa sana, safari itakuwa nzito.
Mm. Mm. Okay.
Waga huyu ndo nikaanza kuwachimbua sasa vipi, ndo akaniambia bwana, huyu jamaa mali zake, kafara lake ilishindikanaga dawa au walivyokuwa wamekubaliana na mganga amtoe mama yake kafara, akagoma, na tayari walishaingia kwenye mkataba.
Mm. Yeah. Mm. Ah, ehe. Mm.
Kwa hiyo ndo akapewa sharti hilo sasa, akasema hilo ataliweza, lile sharti la yeye kuingiliwa kinyume cha maumbile.
Okay. Ah, okay, sawa. Mm.
Lakini pia kuna vitu ambavyo amevipewa vinakuwa sio kila mtu anamuingilia, ni watu ambao nyota yao itaingiliana naye.
Mm. Okay. Kwa kitendo cha kuwe kukubali kumfanyia nyota yako imekwenda.
Imeendana naye, kuna namna ambavyo anajua.
Mm.
Kwa hiyo kuna yeye alikuwa ana mashetani anayeongea nayo. Alikuwa anapenda sana kuchoma udi kwenye lile gari.
Ah, okay. Ah, okay. Eh.
Alikuwa anachoma udi, anaweza akakaa. Mimi nikawa najua tu kwa watu wa Tanga wanapenda kuchoma udi, kumbe yeye tayari ana maelekezo yake na si kila mtu anaweza kufanya hivyo.
Mm. Wana maelekezo. Okay.
Kwa akisha kuona nyota yako iko hivi, anawanunua mpaka watu waweze kufanya vile, na wakifanya vile kazi zake zinaenda na mambo yanaendelea kuwa vizuri.
Okay. Eh. Ah,
Kwa baadaye, baada ya kuwauliza, wakaniambia kitu kama hicho.
okay, sawa. Mm.
Kwa kweli mimi nikawa nimesikitika sana, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye uhitaji, nikasema kwa sababu nimeshaelewa mimi sitaweza kuendana nao hawa watu, nikisharudi mpaka mkoani kwangu Singida, kwa sababu safari yetu ilikuwa ya kuelekea huko Kongo.
Okay, sawa. Mm. Mm. Okay. Yeah. Mm. Okay.
Basi kilichotokea, mimi waliponieleza hayo, mimi nikawaambia basi hamna shida, mimi siwezi kufanya hivyo.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini akasema safari hii itakuwa ni ngumu sana.
Okay, okay. Ndio.
Na kweli safari ilikuwa ina changamoto nyingi, tulikosa kufa mara tatu kwenye hiyo safari mpaka nafika Singida, na ajali zote zilikuwa ni ajali ngumu sana.
Okay. Yeah, yeah.
Sasa kwenye pito hilo
Mm.
tukawa tumepambana pale, tukapambana, tukamaliza kupiga jeki, tukatoa tairi ile asubuhi hiyo, Tukamaliza, tukafunga tairi nyingine, na yule bwana akaniambia usiongee chochote kuhusiana na haya mambo.
Yeah. Mhm.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwaga ni jasiri sana, sikuogopa, ndo nikawa nimewasimulia wale kile kitu ambacho kilitokea, na wao walikuwa wanategemea kwamba nikimalizana naye yale mambo hayata nani, kwa sababu yeye yuko kwenye adhabu, walivyokuwa wanasema, yani adhabu yake ni hiyo kufanyiwa mapenzi kinyume na maumbile.
Okay. Mm. Ah, okay. Okay. Sawa.
Basi tukafanikiwa kutoka pale, na ile gari ilikuwa imebeba mzigo mkubwa sana sana, ilikuwa imebeba mzigo mkubwa kiasi kwamba ulikuwa umezidi tani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo gari ilikuwa nzito sana kutembea.
Okay.
Sasa tukawa tumetoka pale, tukaja tukafika mpaka tukawa tumetoka sasa, tukaanza kutafuta kuna mlima fulani uko maeneo hayo hayo ya Katesh Babati wanapaita Kihandu, mlima Kihandu.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Na kipindi hicho ndo zilikuwa barabara zinaendelea kutengenezwa.
Mm.
Sasa tukawa tumetoka vizuri kule, tukawa tumeanza sasa kwenda Kihandu, na tukawa tumeshachoka sana kulingana na jinsi ambavyo tumehangaika huku.
Yeah.
Kwa hiyo tulivyomaliza kutengeneza gari, mimi nikawa nimepumzika, nikawa nimelala kule nyuma, sijui hata kinachoendelea.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile gari imetembea, ilipofika pale Kihandu, wakati inakaribia kumaliza mlima, gari ikawa imekosa kabisa nguvu.
Yeah. Mm.
Ile motion ambayo ilikuwa nayo mwanzo ikawa imekosa kabisa, ikaanza kumove kurudi nyuma.
Mm. Okay. Yeah.
Sasa baada ya gari kuanza kurudi nyuma kwa spidi, kwa sababu ilikuwa imeshapanda mlima, na Kihandu ile ni mlima mkali sana kwa kipindi kile kabla hujachongwa.
Mlima. Okay.
Gari ilipoanza kurudi nyuma, mimi sina ufahamu, nilikuwa nimelala, sijui kinachoendelea.
Yeah. Okay.
Sasa baadaye nikaanza kusikia kelele kwamba wale watu wanapiga kelele, tunakufa tunakufa.
Mm.
Sasa mimi nikawa nimeamka kwenye mshangao, yani nikawa nimeamka sasa akili yangu bado inatafakari nini kinachoendelea.
Yeah. Okay.
Kwa wakati natafakari vile kwamba kipi kinaendelea, nikaona yule mzee alikuwa tayari amesharuka kwenye gari, yule mzee ambao tulikuwa tumeenda kuchukua naye chumvi.
Mm. Mzee yupi? Dereva.
Kulikuwa kuna mzee ambaye yani kuna mzee ambaye ndo alikuwa na mzigo.
Mm. Wow, okay, ule mzigo ni wa kwake.
Kuna mzee ambaye ana mzigo ambaye ndo mzigo wake ambaye ndo tunampelekea Kongo.
Eh. Bosi mwenye huo mzigo.
Yaani ukimwacha dereva ndo alikuwa mwenye gari, alafu kulikuwa kuna mzee ambaye ni mmiliki wa mzigo.
Sawa. Mmiliki wa gari. Eh.
Yeye alikuwa kuna sehemu ambapo alikuwa ametusubiri wakati tuko kwenye zile changamoto, yeye kuna mahali ambapo alikuwa ametusubiri.
Ah, sawa. Mm.
Kwa hiyo tulipotoka kule tukampitia ile sehemu ili tuendelee na safari.
Sawa. Ndio. Sawa.
Sasa alikuwa yeye amekaa mlangoni kabisa, afu yule tingo wa pili alikuwa amekaa hapa karibu hapo pembeni tu kwenye kile kitanda walikuwa wamekaa.
Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Sasa baada ya mimi kushtuka wakati wamepiga kelele, kuangalia hivi simuoni yule mzee, alafu sielewi kinachoendelea.
Mm. Okay.
Na ule mlango umefunguliwa na wale wengine wanaruka kutoka kwenye gari kushuka chini, na gari bado iko spidi sana kurudi nyuma.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa wakati ile gari inazidi kurudi nyuma, yule tingo alikuwa ameruka, alivyoruka akawa ameweka kigingi.
Mm. Yeah.
Alivyoweka kile kigogo hivi, tairi ile ikapanda kile kigogo kwa sababu ilikuwa iko kwenye speed, ikabidi aache.
Yeah. Okay. Mm.
Sasa na mimi wakati nataka kuruka kwenye gari, na gari hapo iko spidi, wote wale wamefanikiwa kushuka.
Mm. Yeah.
Yaani kaona roho nyingine inaniambia baki kwenye gari.
Okay.
Nikawa nimebaki kwenye gari.
Mm.
Nilipokuwa nimebaki kwenye gari,